Kwanza yeye ndiye chair wa culture huko katika council. Kwa hivyo kidogo na tumalizie na Governor Muriithi.
Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, Bwana SK Macharia na Mama Gathoni, wageni wote ambao wako hapa, colleagues governors, senators, MPs na wasanii wote, God is good and all the time. Tusalimiane kwa hewa. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nishukuru sana Bwana SK Macharia kwa kutualika kuja hapa leo na kwa kuweka mkutano huu ili sisi tujadiliane na tusikize maneno ya wasanii kila wakati tukiwa na sherehe ama tukiwa na huzuni ama tuwe na jambo lolote, wasanii ndio wanatusaidia kufanya ile kitu inaitwa communication. Na niseme ya kwamba hata vile tumesikia talent, tumeambiwa na Oparanya, Gavana Oparanya, talent haina bei na ndio riziki yenu. Lakini sisi ambao tuko kwa dunia hii, and especially wale watu wanakuanga na pressure mingi sana, talent yenu ndio inatusaidianga kupunguza pressure. Ukisikia hofu, wimbo, tunasikiza wimbo. Ukisikia una huzuni, tunasikiza wimbo. Na katika muda huu wa tuseme kisiasa, kama tunaenda campaign, hakuna mtu ambaye anaenda campaign bila wimbo wake, kwa sababu kujiuza na maneno ni vingumu. Kama sasa vile tunaongea, watu wameshachoka, lakini ingekuwa ni musicians, watu wangekuwa wamechangamka sana hapa, kwa sababu they prefer the music and communication ya music kushinda kupewa story mingi. Mimi wacha niwaombe maneno mawili tu kama wasanii. Mumesikia ya kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta amefanya upande wake wa Skiza Tunes na mumesaidika mpaka pahali mmefika. Na sisi katika gavana, mimi ndio chairman, chair lady, tuseme chairman equal, si ndio? Chairman wa culture na social services. Kwa hivyo maneno ya wasanii iko katika department ambayo ile inasimamia Council ya Governors. Na vile umesikia vice chair wetu akisema Bwana Ongwae, na pia najua Gavana Wa Iria tutashirikiana na hao ili tuone sisi kama counties, kwa sababu tuko na bajeti na hakuna county ambayo haina department ya culture and social services, iwe imeungana na wamama ama iwe imeungana na vijana. Tuone what we can do, tuende beyond hiyo maneno ya studio, tuone vile tunaweza fanya kazi na kushirikiana na wasanii ili mahali president amewafikisha na Skiza Tunes, pia kuwe na tunes zile zinaweza kuwa zinafanywa pia na kila kaunti, pesa za wasanii ziongezeke. Na hiyo sheria tukisaidiwa kufanya na national government, sisi tuta support na nitaisukuma mimi mwenyewe, na mnanijua mimi nikishikilia si wachiliangi, nitaisukuma mpaka mwisho. Tutafanya kazi na komiti yenu ambayo mmechagua, ili hiyo maneno yote tunakuwa na shida nayo, wasanii wawe wanaweza kuwa wanajitegemea kutoka kwa nyimbo zile ambazo wanaimba. Kwa kisiasa niseme hivi, sisi watu wa Mount Kenya, nimesema mara mingi, sisi sio watu, na naongea kwanza kwa niaba ya wa Mount Kenya kwa sababu mimi nimetoka Mount Kenya. Najua kuna wasanii hapa ambao wametoka mahali pengi. Sisi sio watu tunaendanga left na right. Mnajua siku ya kura ikikuja, sisi tunaendanga to the man in one direction, upande moja. Huku kwingine wale ambao wako hapa wametoka Mlima Kenya, tunasema kama mtu amejitokeza kuanza kujiuza, sisi watu wanakuanga wanakufuata, wanakula. Ndio Gikuyu kiugaga cia mũkare irĩagwo na kĩ Na mambura kana atia? No muthenya ucio wakinya na nĩ mũĩ twakorwo mwena ũrĩkũ, mwena ũmwe, sisi tutaangalia ile upande ambayo tutakuwa inaangalia watu wa Mlima Kenya, na sisi tunajua vile ambao tutapewa direction na president, vile amesimama katika upande wa handshake, tunajua yeye anajua kile sisi ambayo hatujui, kwa sababu yeye ndio amefika wapi pale. Na Gikuyu ngĩrĩkia kiugaga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩ kĩrĩa kĩ ngũrĩkĩria hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana.
Asante sana, na mimi naomba radhi, leo nimeharibu programu yenu, lakini mimi siwezi acha maga.